Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Naitwa Saadati Daudi Sam Mwambungu, mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, lakini pia ni katibu Baraza la Wazee Kanda ya Nyasa, mjumbe wa Baraza la Uongozi Mkoa. Hapa nipo kwa niaba ya mwenyekiti Baraza la Wazee Mkoa wa Mbeya. Ndugu waandishi wa habari, kitendo walichokifanya polisi wa jeshi letu ambalo ndilo tunawanunulia silaha, tunawanunulia uniform pamoja na kuwafanya waishi makazi kutokana na kodi zetu, lakini waliweza kufanya tukio la kinyama la kigaidi. Sasa sisi wazee, kitendo walichokifanya siku ya maadhimisho ya vijana duniani, Chadema waliazimia waje wafanye maadhimisho hayo ndani ya mkoa wa Mbeya, nchi nzima vijana wakusanyike. Lakini polisi kwa makusudi mazima, kwa amri waliopewa na mabwana zao ambao ni CCM, ili waje waweze kuvuruga maadhimisho hayo kwa faida yao. Lakini wazee tunasema wao walihisi wamepata faida, lakini sisi tunasema wamepata hasara, kwa sababu tukio walilofanya, inawezekana sengine tungeenda uwanjani umma dunia nzima isingejua, lakini kwa sababu ya upofu wao, kwa kuto kuelewa na kuto kukaa wakashauriana, leo maadhimisho haya vijana wameyafanya yamekuwa ni makubwa, lakini wameitangazia dunia pia kwamba Tanzania hakuna demokrasia yoyote kwa mujibu wa tukio walilolifanya, kwa sababu hakuna chombo ambacho hakijaweza kuzungumzia maadhimisho ya vijana Tanzania, vijana wa Chadema. Leo Awadhi, anaitwa Awadhi Haji, amechukua mamlaka hayo kuja kupiga na kuvunja ofisi ya chama kanda, akiamini kwamba huenda labda atasikilizwa na kupandishwa cheo, kwa sababu anaona wakifanya mabaya zaidi CCM ndo anawapendezesha. Lakini narudia kwa yale aliyowatamka viongozi wangu wa chama ngazi ya taifa, ataonja machungu yake yeye kama yeye pamoja na RPC wa mkoa wa Mbeya, wote watakwenda kujibu kile walichowafanyia vijana wetu. Sisi wazee kile kitendo tunakilani na tunalawalani wao pamoja na Chama cha Mapinduzi pamoja na Jeshi la Polisi Tanzania. Wajitathmini kuanzia IGP pamoja na ngazi zote, na yeye mwenyewe aliongoza operation hii ili ajue yupo kwenye nafasi ipi. Lakini pia Mungu yuko upande wetu, kama alivyotanguliwa mmoja wapo aliyelaaniwa, nao watalaaniwa kama walivyolaaniwa waliotanguliwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.